Kijana ni sasa, na kwenye chochote ambacho unakifanya make sure kinaanza kupambaniwa hivi sasa. Usisubiri some years to come ndo uanze kupambania ndoto yako. Never. That will never happen. Anza kupambania hivi sasa kwa sababu matokeo yote mazuri yanaanza kuandaliwa, hayatokei. Hakuna mtu anayerupt. Umemsikia Black Queen ameanza kuhustle ni muda. Ni muda, lakini sasa hivi si ndio wengi mnaanza kumjua jua, mnaanza kupata recognition inaanza kuwa kubwa, lakini hustling zimeanza kitambo. So na yeye angesema bwana 2026 ndo nianze, pengine angekuja kusikika huko 2030 na sio maana vitu vinaanza very early in the morning.
Umeona eh? Sasa hivi yes. Mhm.
Sasa nataka leo tushirikishane vitu vichache kidogo. Sisi kama vijana, niko na rapper mkali, niko na Eddie na niko na Dompinyo pia kwenye screen yangu hivi sasa. Nataka tuambiane, kwa nini unahisi vijana wengi ni wazito sana kujaribu? Hofu ya kujaribu kupambania vipaji vyao, hofu ya kujaribu kuanza kufanya biashara, hofu ya kujaribu kuanza kusoma. Nadhani ni mitizamo imekuwa too negative au imekuwa vipi? Kabla ya kuanza na Black Queen pamoja na Eddie, tujoin moja kwa moja na Dompinyo hapa live kabisa pande ambazo yeye yupo. Tajiri vipi?
Freshi, vipi hapo?
Unyama?
Nyama kabisa tajiri.
Hem, piga ile sound tune yako, ile clip zako ziko zinaishia ishia mwishoni pale. Da. Kuna dogo anakuangalia sasa hivi kwa mara ya kwanza, anakufahamu kwa sura lakini jina amelisahau. Anaitwa nani huyu? Hebu jitambulishe.
Ah, mimi nafahamika kama Dompinyo.
Oh yeah.
Ya, mimi ni content creator wa Instagram, TikTok.
Oh yeah. Kwa haraka haraka, mtu ambaye ameanza kukufuatilia mwaka jana na mwaka huu akahisi labda umetokea tu kama chafu ya mwaka 2025 2026, hajui kama ulianza kitambo. Take us back kidogo miaka ya nyuma, ulianza kufanya lini content na zimeanza kuzaa matunda lini?
Mimi nimeanza kushuti tangia nikiwa shule.
Oh yeah.
Ya, lakini harakati za elimu ndo kitu ambacho nasema hakikunipa nini ile, yani sikutilia sana mkazo kwa sababu nilikuwa nashika vitu viwili, nafanya content pia naendana na elimu.
Oh yeah.
Kwa hiyo shule naweza nikasema ndo imenifanya nimechelewa kufahamika, lakini pia imenisaidia pia kwenye harakati zangu za content, kwa sababu kuna maarifa makubwa sana ambayo nimeyapata kutoka shuleni na nayatumia kwenye hizi harakati zangu za content.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
So,
Aha.
tuje moja kwa moja kwenye swali langu. Unahisi kitu gani ambacho kinawachelewesha sana vijana kuanza kuthubutu kufanya vitu vyao? Sio vipaji, wewe umeamua kufanya na umeanza kufanya miaka ya nyuma, uliamua kudea, kuthubutu.
Yeah.
Lakini I'm very sure kuna machali wengi wana ideas nyingi za biashara, wanajua kutengeneza content, ni wachekeshaji wakubwa sana, wanaweza kuchekesha, wana vipaji, lakini wana ile hofu ya kuanza kufanya. Why do you think it's a problem kwa vijana wengi kushindwa kuanza kuthubutu kupigania vipaji vyao?
Yeah, mi nachoona cha kwanza ni uoga, alafu cha pili wengi wanapoanza wanatamani wafanye kama anavyofanya Dompinyo na wanatamani kuanza, yani unapoanza siku zote huwezi ukaanzia juu hata mara moja,
Mhm. Aha.
Yeah.
Mhm.
na wengi wanatamani wanapoanza wawe complete na kila kitu.
Aha.
Lakini kwa mimi nakumbuka nilianza kushuti na Google Pixel, yani nimeshutia sana Google Pixel.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa na vifaa, kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo hivyo kutokana na kitu ambacho ninacho. Lakini vijana wengi sasa hivi anatamani apate lisimu likubwa, awe na mic, awe na light, awe na kila kitu, yani ndio afanye.
Ndo aanze. Vitu
Wakati unapoanza, yani hata ukiwa na mtaji wako mdogo, yani ndio kuanza, yani kuanza siku zote tunaanziaga chini.
Oh yeah.
Okay. Vitu vya kuzingatia kwa kijana mwenzako ambaye anatamani na yeye kuthubutu kwenye kitu chochote ambacho anakiwaza. Azingatie vitu gani mwanzoni kabisa?
Mwanzoni cha kwanza ni inabidi uamini, yani uamini uwezo wako. Uamini uwezo wako na ulichonacho, yani uanzie, yani amini ulichonacho na anzia chini, yani kubali kuanzia chini.
Okay.
Yeah.
Hivyo tu watu wakiwa wanamshekisheki weli before use kwamba oya, mbona kama hatukuelewi, oya, mbona kama uache. Anatakiwa kufanyaje? Hujamshauri?
Mimi Kwa sababu mimi mwenyewe pia nimepitia hivyo vitu. Mimi wakati nafanya content Bongo, yani hakuna mtu ambaye alikuwa anafanya content za design yangu mimi ninazozifanya. Kwa hiyo nilikuwa napitia comment ngumu sana yani, lakini kina niwe ni moyo na kuamini ulichonacho na kuamini unachokifanya.
Okay.
Yeah.
Nice.
Sawa sawa.
So, niko na Black, niko na rapper ambaye naye alianza kurap miaka ya nyuma. Hivi tukumbushe ni mwaka gani?
2023 mwezi wa 3.
2023. Hii sura unaijua vizuri? Naomba shot ya Black Queen.
Miwani inaweza kumchanganya.
Hebu toa miwani.
Licha ya miwani, hairstyle pia ni mpya.
Eh, kweli kabisa.
Huyu Charlie unamjua vizuri?
Teacher Lee Queen.
Ah, ni msanii wa rap.
Eh, huyu ana rap ni mbaya.
Kenya.
Ah, labda mi sifuatiliagi sana rap.
Ni Mkenya by the way, anatokea Kenya.
Ah, mara simjui.
Oh yeah, sawa. Basi ukipata nafasi ingia kwenye Instagram, andika Black Queen pale.
Aha. Mm.
Utaona vikubwa ambavyo anavifanya. Ni pisi fulani hivi noma sana inakalisha mabro.
Mhm.
So, hapo hapo kwenye uthubutu, tutoke kwenye userious kidogo.
Aha. Aha.
Tuingie kwenye uthubutu huo huo, kwenye upande wa kumapproach mtu. Kumapproach mtu sio lazima umapproach girlfriend au kuna time umeenda kwenye event fulani umekutana na mtu ambaye unahisi kabisa hii ni connection yangu kubwa, na mara baada ya kumuongelesha tukibadilishana namba atanisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wengi wanaogopa kuwafuata watu, especially watu ambao ni maarufu. Wewe pia upo miongoni mwa watu maarufu.
Mhm.
Huwa unafanyaje ukigundua kama kuna dogo anatamani kunizungumzisha lakini amepata hofu ya kuthubutu kuja kuniongelesha? Au wewe mwenyewe huwa unafanyaje kama ukutana na mtu ambaye ni potential, unatamani kwenda kuzungumza naye lakini kuna hofu inakuingia? Unafanya nini?
Ah, mimi nacho mimi na yani mimi nikiona kwamba huyu labda amenizidi brandi, lakini pia nikimfuata au nikiongea naye kuna kitu ambacho atanisaidia upande wangu. Yaani mimi naenda, yani mimi nina confidence sana. Yaani mimi lolote linikute yani.
Oh yeah.
Ya, kwa mimi namfuata, yani mimi najipa moyo namfuata kwa sababu mimi nachoamini kwamba kitu chochote ambacho nitakutana nacho kule labda akinikataa, yani itakuwa na positive sana kwangu, na akinikubali pia itakuwa na positive kubwa sana kwangu. Kwa sababu akinikataa, yani moyo lazima utaniuma, kwa na mimi nitatamani, yani nitatamani kwamba mimi nitafanya bro, lazima kuna siku ataniona atani appreciate.
Na wengi wanakuwa na hiyo hofu ya kukataliwa. Vipi kama nikaenda kumfuata alafu akaonesha kama yani kama akanikataa itakuwaje? Bora nisimfuate. Kumbe unaweza ukamfuata alafu mtu akakuchangamkia fresh tu na mkabadilishana namba na ma connection ndio akaanzia hapo.
Yeah. Na vipi kwa endapo ukigundua kuna mtu anatamani kukuongelesha lakini ana hofu kumsaidia?
Yeah. Ah, mi namsaidia, namuongelesha.
Unamwongelesha wewe kwanza?
Eh, mi namuongelesha.
Oh yeah.
Haitegemeani na mazingira.
Ah, hiyo pia muhimu yani, inategemea na mazingira. Mazingira mengine kwa kweli unajikausha.
Unalinda brandi.
Eh.
Eh, mazingira mengine lazima ujikaushe.
Na isha ku happen umeshindwa kufanya content au kushoot kwa sababu ya mazingira.
Okay.
Let's say umeenda sehemu kuna mchanganyiko wa watu wengi sana, ukahofia kuanza kushoot kwa sababu kuna watu wengi hapa, itakuwaje, wataanza kunishangaa, labda kuna namna inaweza ikatokea. Isha happen?
Ah, mi kwa kweli sijawahi kwa sababu mimi naamini, yani naamini kwa ninachokifanya. Kwa hiyo mi nishashoot, yani nishashoot riski nyingi sana yani.
Oh yeah.
Ya, mimi nakumbuka 2022 ndo nilifanyaga tukio kubwa sana. Kwa hiyo tangia nilifanya lile tukio yani sijawahi kuogopa kushuti sehemu yoyote.
Tukio gani hilo?
Nakumbuka Gongo la Mboto. Gongo la Mboto pale, Gongo la Mboto mwisho pale stendi nilishuti nikiwa nimevaa pampers barabarani, yani nilishuti.
Okay.
Hadi daladala zilisimama zinanitizama. Kwa hiyo ile siku yani kuna confidence nikachukua pale. Ah, siogopi kufanya chochote yani mbele ya mtu yoyote.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Okay.
Sawa. So, Dompinyo, tunaomba usiondoke online. Tutarudi na wewe, nataka tuendelee na discussion hapa ndani.
Mhm.
Umeona eh? Tuweke pause kidogo then we'll get back to you. Black Queen. Ishai happen ukaogopa kufanya kitu au kumfuata mtu au najua uko na high level of confidence.
Mm.
Lakini kuna ile inatokeaga tu, what if, what if, what if. Isha happen ukashindwa kumapproach mtu au kufanya jambo kwa sababu ya hofu? Isha happen?
Kila siku. Hata wakati nakuja hapa nilikuwa na hofu.
Inakuwaga. Oh yeah.
Ulikuwa unahofia nini?
Sijai kuzoeaga kitu.
Oh yeah, nice.
Lazima ukiona una confidence sana unashindwa hata kuogopa kitu kidogo. Kuna mapungufu unayo, kuna level of perfection utaifanya.
Na
Yeah, for real.
Kwa nakuaga tu na hofu automatically ambayo sijai kuizoea.
kwanza unaelekea kupotea.
Oh yeah. So huwa unafanyaga nini endapo labda unahisi hichi kitu ni sahihi kwenda kufanya lakini kuna hofu imekuja kwako?
Cha kwanza kabisa waga na tabia kuzungumza na Roho Mtakatifu. Namuomba Mungu kama hichi kitu ni sahihi naomba nikifanye.
Oh yeah.
Kama sio sahihi Roho Mtakatifu atazungumza na mimi kwa njia nyingi sana.
Oh yeah, sure. What about you, my brother?
Yo man, yo man. Mi kuhusu kuwa na hofu ya kufanya kitu, hiyo kiukweli mimi inanikuta. Inanikuta kwa sababu mimi nishashoot na Diamond lakini sijamuongelesha mpaka tunamaliza.
Kweli?
Nilikuwa natamani sana.
Ulikuwa
Ah.
hatari.
Na ulikuwa unatamani kumuongelesha
Ya, nilikuwa natamani sana ila nikimcheki yani matatu tunashuti naye kwenye komando bana.
Unaogopa kama anakufanyia.
Ule nilikuwa namwangalia ya komando
kwenye komando?
Okay.
Ulikuwa kama ulikuwa na dance au ulikuwa vipi?
na jina yako. Hapana, mimi si dance, nilipewa tu sini moja ya kushika kibendera fulani kama uliona juu ya miti ile nilikuwepo.
Ah. Kwa hiyo nataka uniambie baada na uhakika baada ya pale uliumia sana, kwa nini sikuenda?
Yeah. Ya, kwa sababu pale lilikuwa ni chini afu mimi napanda juu. Nilikuwa nimeitwa ghafla, nilikuwa na malapa. Sasa wakati tunashoot ile kamera ikamulika ile malapa, Diamond akanyenyua akaweka pembeni.
Ulijisikia.
Onesimo akawa ananiambia, "Da, una bahati sana mwanangu. Hadi Diamond ananyoa ndawa zako." Ila mimi natamani muongeleshe brother lakini ananielekeza tu.
Yaani mimi pale pale aliponyanyua ndala ningemwambia bro hizo za kwangu asante.
Ya, hizo bana waga zinatokea, yani tunakuwa na hofu na kitu fulani, lakini kufanya ni muhimu kwa sababu kama sasa hivi unajua zile hofu zinakuja kwa sababu ukiwa hujapata mwanga wa kile kitu.
Ndio ningekuwa nishaongea hapo.
Yeah, sure.
Mfano kama mimi sasa hivi kwenye mziki siogopi, ila isipokuwa lazima nifikirie kwamba hichi kitu nachokifanya kina maana gani au hapa nipo mazingira gani, lakini nakuwa na asilimia 85 ya kukufanya kile kitu kwa sababu naamini kupitia mziki.
Oh yeah. Na baada ya hapo ulipata funzo gani? Yaani ulijifunza nini kwamba next time nisimkose mtu kama Diamond tena ni muongeleshe?
Dao kweli ilinifunza vitu vingi, lakini kikubwa ni kujiamini. Yaani ilinifunza kujiamini. Unaweza ukafanya kitu ambacho ulikuwa una hofu lakini pia ukafanikiwa.
Oh yeah.
Okay.
Isipokuwa tu lazima usubutu kuangalia kwamba je, hichi kitu kinawezekana. Ukisha kifikiria unaweza ukasubutu kuangalia kama inawezekana au vipi.
Okay.
Yeah.
Kuthubutu ni muhimu.
Yeah.
Yaani ukikosa uthubutu utakuwa unabaki nyuma nyuma kwenye kila kitu. Kwa sababu wenzako unaona wanapiga hatua kila siku, wana move, wanaenda mbele.
Yeah.
Wewe uko hapo hapo kwa sababu umeshindwa tu kuthubutu.
Wanetu kutoka social media walidondosha comment zao kuhusiana na hii topic yetu kutoka Facebook.
Yeah.
Kuna wanetu ambao wali drop their comment na ni time ya kwenda kuzipreview, kusikiliza na kutizama wao wanazungumza nini, what do they think about this topic ili kushindwa. Facebook, Nyambade anasema ili kushindwa jiepushe kuiga. Nadhani ni ili kushinda. Ili kushinda jiepushe kuiga. Sawa. Teo anasema ili kushinda jitahidi kulala sana. I got you man. Hami, sasa ni Hami B au ni Hami who? Ili kushinda fanya vitu kwa sifa. Yeah? Sawa, chapa take away pia inabidi usike time kama hii hapa. Let's do this real quick in the morning. Ili vijana kuepuka kushindwa. Sasa hapa tuko sawa. Fanya kitu chako baada ya tafiti, do research, angalia gap, kuna gap gani kwenye industry yako, then do it. Jifunze zaidi kuhusu jambo husika. Umeona eh? Fanya research mzee wangu, usiende unaenda hewani tu zero material. Kuwa na nidhamu na jitihada pia. Make sure kila siku unaji-update, unakuwa mpya like every day, unakuwa mpya zaidi. So, Dompinyo, mimi nadhani nikuage my brother, nikutakie jioni njema.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na watu wakitaka kukufollow kwenye TikTok pamoja na Instagram na Facebook, tukumbushe handle.
Wataandika tu Dompinyo hapo.
Oh yeah.
Ya, anatumia tu jina moja mitandao yote.
Sawa.
Okay.
So let's go for short break. Tukirudi tuna finalize, kuna brand new track pia kutoka kwa Black Queen, tuta perform na tutafunga nayo pia.